Bwana Yesu asifiwe. Isaya 1 mstari wa 18 inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Haleluya! Unahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fatisha sala hii ya toba ili nikungamanishe na baraka za Yesu Kristo. Hakika utakuwa ni mtu mwingine mwenye baraka na mwenye kufurahia maisha ya Yesu Kristo. Rudia maneno haya. Ee Bwana Yesu, Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, Baba yetu na kiongozi wa maisha yetu, niko mbele yako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua kuwa siwezi kuishi bila wewe Yesu, kwani nimefanya mambo mengi ya hatari na yenye kuhatarisha maisha yangu. Sasa Bwana, nakiri kwamba kwako ni mahali salama. Ninaomba unipokee, nitakase na unisafishe kwa damu yako ya thamani. Nioshe Bwana, futilia dhambi zote nilizozitenda za makusudi na hata zile zisizokuwa za makusudi. E Bwana Yesu, ninaamini wewe waweza. Ninaomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima wa milele. Ninaamini kuwa Bwana utafanya hivyo, na ninahitaji kuishi maisha matakatifu, kwani ninaahidi kuwa sitarudia tena kutenda dhambi tena. Na ninaomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu, kiongozi na msaada, anielekeze na kuniongoza yale yote ambayo yananipasa kutenda katika utukufu wako Yesu. Ninaamini Mungu utafanya hivyo, maana ulikufa pale msalabani siku ya kwanza na siku ya tatu ukafufuka. Sasa uko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wewe ni Mungu uliye hai ambaye ulikufa kwa ajili ya wanadamu. Ninaomba unipokee. Ninaomba uyatakase maisha yangu. Takasa maisha ya familia yangu. Ondoa balaa, nuksi na laana katika maisha yangu. Naomba maisha yangu yafanyike kwa baraka na amani siku zote za maisha yangu. Yote haya nimeyaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ndugu ambaye umefuatana nami katika sala hii ya toba, ninaomba ufumbe macho na mkono wako wa kuume weka kwenye kifua chako upande wa moyo, nami naenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu huyu ambaye amekiri kwamba hatorudia kutenda dhambi tena, na amekukabidhi maisha yake ili uweze kuyaongoza. E Bwana, ninaomba uyaongoze maisha yake. Ninaomba umwepushe na laana, umwepushe na tamaa na vishawishi vyote vya dunia hii. Ninaomba umpatie Roho wako Mtakatifu awe ndani yake, ila umwezeshe kufanikisha kusudi lake la kuishi maisha matakatifu. Mungu, ninaomba Roho wako Mtakatifu amuongoze, asirudie tena kutenda dhambi, amwelekeze kufanya yale yampasayo kutenda, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwa utamuongoza. Asante Mungu kwa kuwa utakuwa pamoja naye. Asante Mungu kwa sababu utamsaidia katika maisha yake, na maisha yake utaenda kuyafanya kuwa baraka na amani. Naenda kinyume na hila na laana, mikosi, balaa na nuksi katika maisha yake, na viondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukampe ulinzi wa kiroho na kimwili. Mwatamie na mfunike kwa damu yako ya thamani. Jeshi lako la malaika litamalaki na kumlinda, huku moto wako ukiwaka usiku na mchana. Pasiwepo na kitu chochote cha kumfanyia madhara. Hila zote za ibilisi naziondoa kwake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana umwatamie. Kila anapokaa akae mahali ambapo umepasafisha. Kila anapolala alale mahali ambapo umepasafisha, na kila anapokanyaga akanyage mahali ambapo umepasafisha. E Bwana Yesu, ninaamini kuwa utatenda hayo Na utamsaidia mtumishi wako huyo. Nakushukuru Yesu kwa kuwa ni mwema. Yote nimeyaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ndugu ambaye nimekuambia sasa na umempokea Yesu, ninaomba usiache kwenda kusali. Ambatana na watumishi wa Mungu mahali popote ulipo wanapolitaja jina la Yesu, fuatana nao ili uweze kusali. Moto huu ambao umeupokea usizimike. Nenda kasali, sali sana, lakini pia uwe ni mtu mwenye wa kuomba. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku. Soma neno la Mungu, yaani Biblia, mara kwa mara, ili kilo hicho ambacho umekipokea kizidi kukaa ndani ya maisha yako na ndani ya moyo wako. Naamini utakuwa mtu mwingine, mtu wa tofauti, mtu ambaye utakuwa ni kielelezo hata kwa watu wengine, maana utafanyika kuwa baraka na hata kwa watu wengine. Ikiwa unahitaji maombi na maombezi, unahitaji ushauri na mambo mengine, usiache kuwasiliana nami kwa simu nambari 07866142 mwisho 10. Namba hii inaweza kuitumia au kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp, njia ya message ya kawaida na njia ya kupiga simu ya kawaida. Barikiwe sana, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Credibility ya YouTube ili uweze kupata mwendelezo au mambo mengine, kuwepo mafundisho, maombi na maombezi na mambo mengine. Pia usiache kushare na watu wengine wabarikiwe katika hilo, maana utakuwa umeshiriki baraka za kuhubiri pamoja na sisi. Nakushukuru kwa kuwa wewe umefuatana na umesikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mungu akubariki sana sana. Amen.